Simple as that, chana nywele. Sijaashiria shekhe yote. Sijaashiria shekhe. Nikiangalia baadhi ya vijana, vichwa vyao, nywele zao, mavazi yao, mfano wenu ni nani? Hivi leo ukikutana na Mtume utasema hii style yako ya nywele ni ya nani? Ni nani unayemwiga? Nimeshaona vijana kama imekuwa ni fashion wasichane nywele. Nywele zimesimama kama nini, lighting ni arrested na nilikuwa nini? Mkumbuke kama Mtume sallallahu alaihi wa alihi amekutana na mtu akuchana nywele yake, amwambia nini? Ama wajada hadha ma yusakinu bihi sha'ra. Ndio tabia, ndio desturi ya Mtume vijana. Sikwambii kwamba mkimbie msikitini, maana vijana wana hiyo tabia kwamba wakiambiwa hivi wanakachi. Basi shekha nini ametuuguza nini hiyo, basi sisi watu wa imani basi tutapotea. Nataka kuambia kwamba inaanza kwa vitu vidogo hivi. Kwa kitu kidogo hiki unaweza kutengeza shakhsia yako kamili. Na mafunzo haya kwa kujifananisha na Mtume, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa kila kitu jaribu kumwiga Mtume kwa kula, alikuwa akila vipi, alikuwa akilala vipi, alikuwa akivaa vipi, alikuwa akitembea vipi. Ndio maana ndio mfano wetu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sasa mimi ukiweka nywele, weka nywele nyingi, hakuna tatizo, lakini zichane nywele, chana nywele zako. Simple as that, chana nywele. Sijaashiria shekhe yote. Sijaashiria shekhe. Chana nywele, tengeza nywele, kuona harufu nzuri.